Your children or your babies can be dedicated. Watoto wetu tunaweza kuwatia wakfu. Kama hiyo nilikusomea ya Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, na hata ukisoma Luka chapter 2 verse 22 to 24, Yesu alipozaliwa unaona wanarudi wanaenda kumfanyia dedication. Huyo ni Yesu alifanyiwa dedication. Haipiti, huwa nahurumia wale watu hawajafanyiwa dedication. Amen.
Amen.
Na usibakishe mtoto wako bila kumweka wakfu. Ukisikia ujumbe huu, mzee ulio hapa na uko na watoto, mama ulio hapa na uko na watoto, usikie message kama hii, na wewe tu kwa akili zako timamu uwache watoto wako bila dedication, I think utajibu swali kubwa sana mbinguni. Amen.
Amen.
Because watu wengi wanapotea because wazazi hawakutake responsibility. Amen.
Amen.
So let us dedicate our children. Tuwatolee ibada watoto wetu.
Amen.
Hata tukienda kulala tuseme tumepeana watoto wetu kwa Mungu. Hakuna maombi mazuri mama ulio hapa na mwanaume ulio hapa. Hakuna maombi mazuri kama mtoto wako akiwa kwa shida, unapiga magoti unasema, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka huyu mtoto
Aha.
ninapoenda kulala, hata kama anasikiaje, kumbuka nilimfanyia dedication. Hakuna maombi tamu kama hiyo. Ako high school, unapigiwa simu, unaambiwa ya kwamba tutafukuza huyu mtoto hapa kwa sababu hana pesa, tutamtuma nyumbani, na wewe hauna kitu hata cha kukula. Hakuna maombi tamu kama kupiga magoti na kuinua mikono kusema, Mungu kumbuka, huyo mtoto hayuko mikononi mwangu, nilimpeana mikononi mwako.
Aha.
That is the best prayer you can ever pray. Wave somebody, wave somebody.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo haimaanishi mashida haitakuja, lakini utakuwa unaona mtu anaponyoka, anatoka kwa mashida kimuujiza.
Amen.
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 So watoto wetu wanastahili kuwekwa dedication.